Biashara nyingi mjini Eldoret kwenye kaunti ya Uasin Gishu zimeathirika pakubwa baada ya kuripotiwa kwa virusi vya korona nchini. Utafiti ambao ulifanywa mwezi Aprili na shirika la kitaifa la biashara na viwanda nchini KNCCI, kaunti ya Uasin Gishu kwa ushirikiano na chuo kikuu cha Moi unaonyesha kuwa kampuni nyingi zimepunguza shughuli za kibiashara kwa zaidi ya asilimia 50. Utafiti huo vilevile umeonyesha kuwa takriban watu 1500 wamepoteza ajira katika kipindi cha miezi mitatu.
COVID-19 pandemic on businesses in our county. The report provides a very clear perspective on how the pandemic has affected the business community.
Based on our findings, 60% of the businesses have laid off some of their employees, a good percentage of their employees, and they are operating, as the chairman has said, they are operating at between 50% and 25% in some of the sectors, particularly the sector of hospitality, the percentage is below 25%, while in other businesses like transport and wholesale and retail, they are operating at 50%, and a few other businesses are operating at 75%. So none of the businesses was operating at 100% by then. So we can imagine that by now that we have 3 months into the pandemic, then the impact may have even gone further. So this survey also provides the suggestions from the businesses on how they can be assisted during this period. So they have made various suggestions on how they can be supported, and one of them is about the levies that they need to pay for the county.
Pia kupitia Chamber of Commerce, chairman hapa Bwana Kemei na team yako directors katika kaunti hii, tunataka kuwashukuru kwa kushirikiana na Moi University ili kufanya utafiti kujua hii janga la corona imeathiri wanabiashara kwa kiwango gani na suluhu gani inahitajika kwa wakati gani. Mimi nataka kusema asante na pongezi. Hapo awali tulikuwa tumechallenge Moi University na university zetu kuwa kazi kuu ya vyuo vikuu ni utafiti, na kidogo walikuwa wamelala.
Kwingineko.